Rĩu mũrarĩria ũyũ ũraria ũguo.
Ũkehingĩra nyũmba ya maid.
Tupatie
Okay, okay.
Nyũmba ya maid na
dakika 5.
Tufanye hivi.
ndũngĩconoka.
Ah, sawa, ni hivyo tunyamaze.
Na ũkehingĩra kũu thĩinĩ na ũgakira.
Baba Emmanuel, Baba Emmanuel, niulize.
Eh.
Kwani ulichelewa kuzima simu?
Nauliza tu sio kwa ubaya.
Kwenda huko.
Ulikuwa unafanya nini kwa ule huyo msichana?
Aseme saa hii,
Sio nyumba ni yangu.
Hivyo tulia.
aseme, aseme.
Ah, ndio maana nakuulizia.
Sikia si my house.
Ah, wewe
Ndio maana nakuulizia.
Hiyo nyumba si ni yangu. Hiyo nyumba si ni yangu.
Ni yangu, ni yako. Oh.
Hiyo nyumba si ni yangu.
Ni yako?
Kuna kona unafaa unizuie kuzunguka wewe.
we kuja kaa. We kuja ukae hapa. We kuja ukae hapa.
Eh?
We tulia.
Baba Emmanuel.
Hiyo nyumba ni yangu.
Oh, ulikuwa kwa nyumba yako.
Ndio tulia.
Eh.
Tulia.
Si hatuna ubaya.
Na huku ni kwa nani?
Ni
Ni
Hatuna ubaya.
kwako.
kwetu, ni kwetu.
Ah, si kwenu.
Ni kwetu.
Kwenu ulisahau sago.
Aha.
Eh.
Sasa huku nakaanga kwako?
Hapa uko kwangu.
Nakaanga pole sana baba.
Hii nyumba umeikuta ikiwa hivi. Tafadhali.
Mũmĩrũ wa ndũĩ. Karĩ ndũngĩconoka.
Ndau.
Thiĩ na kũu.
Nyumba ĩyo mĩthĩrĩte kario.
Ĩĩ ndamĩkorire ĩkari ũguo mĩaka ĩyo yothe ũnjikarĩte nawe ũndehe ngweherere.
Poultry area. Ngai nĩ ũtema ngũtema.
Kwenda.
Wĩkuya kwana kĩbanga thĩinĩ ũrĩ ũtegwĩtĩkia.
Ndũndeme thaa ici nikupe.
Eh.
Ngũrehere.
Eh.
Conoka na ndũngĩigua thoni.
Orera. Orera kwaku.
Ngũruge irio ũkarĩa ũkanora ũkona nĩwe.
Niĩ nĩwona akĩoragĩrwo nĩ mũtumia ũguo araria.
Thiĩ na kũu.
Ũrĩa ararĩria ũguo nũ? Ũrĩa ararĩria ũguo nũ?
Ũkwenda kũmenya nũ? Nĩ ũkwenda kũmenya nĩwe.
Niĩ. Niĩ.
Sasa mimi una hebu
Niĩ. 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 Niĩ nĩ niĩ ararĩria ũguo.
Sasa tukuja vipi?
Nĩ niĩ ararĩria ũguo. Nĩ niĩ ararĩria ũguo.
tulia. Tulia, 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 tulia.
Eh? Nĩ niĩ ũrarĩria ũguo.
Ah ah.
Eh? Nĩ niĩ ũrarĩria ũguo. Nĩ niĩ ũrarĩria ũguo. Eh? Mimi. Mimi.
Fanya hivi, Mama Emmanuel.
Nĩ ndĩkĩrugĩire gĩkagĩa.
Mama Emmanuel. Mama Emmanuel.
Nĩ niĩ ũrarĩria ũguo. Mimi. Mimi unaweza niongeleshea hivyo?
Enda hivi. Kuja hivi.
Eh, nimekupikia umepata nguvu wewe mwanaume na huna haya.
Eh.
Hapana.
Na nimesema
Twende.
Sitoki.
utoke.
Ah ah.
Kama ni kutoka huyu mwanamke ndiye anafaa kutoka.
Na uotore.
Ni sawa. Tutamtoa.
Na
Tutamtoa.
Ndirauma,
uotore.
Tutamtoa.
ndirauma,
Hapana.
Na uotore.
Tutamtoa.
ndirauma.
Tutamtoa.
Na ni otema ngutema umenionga.
Sawa, tutamtoa basi. Twende.
Kehingi omenya gũtirĩ mũndũ ũrauma. Mũndũ mũka ũcio itandirĩte na nitatoka, lakini kama nimediru na huyo mwanamke.
Ni sawa, ni sawa.
Na mimi ni kama nimedili na wewe.
Nitatoka lakini nadiru na yeye kwanza.
Eh.
Okay.
Andũ ũngĩconoka na nĩguo ndakuoire wĩ mũhunyũku.
Ume nie kana wewe.
Ngũthambĩtie ũgathera ngakũrugĩra ũkanora gĩthuri gĩkĩ no kũnora kĩranora.
Nie kana wewe. Mimi nilikuchukua hata ukiwa sokora kwanza.
Ndũrĩ thoni.
Sawa, kaa.
Haikuwa na shida hiyo uchokora ndio ulipenda juu unapendaga ma house girl.
Mama Emmanuel.
Stupid.
Na utoke nje.
Sitoki.
Eh.
Kama kuna mtu anatoka ni wewe.
Nakwambia wewe saa hii.
Ona, ona mzee.
Unataka nikutolee nguo?
Mzee.
Enda utoe. Kama wewe ni mwanaume toa.
Nisitoe. Nisitoe.
Toa.
Kweli.
Mzee.
Kwenda huko. Si unitoe uone venye utakonda. Hiyo tumbo yako kubwa hivi.
Kweli. Nakutoa.
Kwenda huko.
Right now. Ebu.
Ah, mzee.
Go.
Musa, wacha nigonge. Ameua wangapi?
Wewe.
Umeua wangapi?
Wewe.
Umeua wangapi? Kitu nataka kujua umeua wangapi?
Huyu hata naweza.
Umeua wangapi? Sasa nimekupigia Rusa, umenona, umenona, umepata nguvu sasa kazi yako ni wanawake, wanawake, huna adabu.
Ni wewe kibanga kiomba kuringirwa wetikie.
Wanawake, wanawake watakupeleka wapi? Watakupeleka wapi?
Pia wewe.
Na ndio maana hutakagi tuongezee mtoto.
Na pasta mtoke. Pasta.
Juu unajuanga kazi yako ni gani?
Pasta.
Tunatoka saa hii.
Please, please, please. Mtoke nje na muende na yeye.
Tunatoka na tunaenda.
Hawatoki, hawatoki.
Sahi.
Tunaenda.
Wataenda.
Na sitoki.
Lakini wewe
Mama Emmanuel, kumbuka wewe ndio ulitafuta.
Ndio wataenda wote sahi.
Unaona?
Nimewatafuta sikuwa najua shida iko kwangu kwa nyumba.
Wakati ndio hiyo ni sawa.
Sikuwa najua iko.
Wataenda hivyo saa hii.
Ni sawa. Ni sawa.
Hawatoki.
Ni sawa.
Venye mmekuja hivyo.
Mtu anatoka ni wewe.
Fanya hivi. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Hebu pasta.
acha.
Kumbuka hii miaka yote mmekaa pamoja kwa sababu
Ngoja, ngoja, ngoja. Tokeni.
Tumekubali.
umemheshimu ni bwana.
Please, please pastor.
Sijamu heshima ni hiyo.
Lakini fanya hivi.
Pastor.
Hiyo ndio heshima.
Wewe kaa hapo wewe.
Kuja brother.
Hapana. Hiyo ndio heshima sasa.
Kuja brother.
Hiyo ndio mnaitanga heshima.
Brother kuja. Kuja atoke.
Keti hapa.
Sawa, fanya hivi, fanya hivi.
Kuja atoke nje sa.
Relax.
Au.
Keti hapa tuende. Wewe nyamaza hapo.
Relax.
Ndare rui mwegoro.
Kaa hapo, sisi tunaenda.
Ni urongo.
Director J, sisi tuko tayari kwenda.
Si ndio?
Lakini sisi tutaenda wakati ambapo tumeacha amani.
Sawa.
Hakuna amani inapatikana huku huyo mwanamke akiwa huku ndani.
Hapa hakuna amani.
Ndio, ndio, si usikie, sikia. Sikia pastor.
Gũtirĩ thayũ ũroneka gũkũ, no aumire athiĩ.
Nataka kuambia
Tulia, tulia, tulia.
Labda atoke aende.
mchungaji.
Tulia, ni hivyo, ni hivyo.
Ah ah.
Fukulia huyo mwanamke nikuletee atoke.
Get out. Ngoja pasta.
Fukulia huyo mwanamke nikuletee atoke.
Nakwambia wewe ndio utatoka saa hii.
Sitoki.
Wewe.
Sitoki. We mwanamke toka na hata una adabu.
Ako kwake.
Si ungeolewa?
Huyo ako kwake.
Kaa tumtoe.
We, niulize.
Umetafuta mwanaume umekosa, unakuja kuharibu boma yangu.
Baba Emmanuel, Baba Emmanuel.
Toka uende.
Ule msichana ni nani kwako?
Huyo ni bibi yangu.
Eh.
Toka. Toka.
Sasa hii. Mama Emmanuel. Mama Emmanuel. Sasa hii nyingine. Hebu tulia, tulia tafadhali. Tulia tumwangalie. Hata kama mmekosana, ni mke wako huyu.
Eh.
Sasa hii ni nini sasa? Hebu. Sasa hii ni nini sasa? Mzee.
Hii sikuwa anataka kuniletea kesi naye.
Bibi
Wewe tulia tu.
Tulia. Tulia tumwangalie. Si ni mke wako? Sasa hii ulikuwa unataka akufe?
Pamoja hivyo mtatoka na yeye.
Tutoke naye akiwa hivi?
Eh.
So umpendi?
Mama Emmanuel. Mama Emmanuel. Mama Emmanuel.
Inuka.
Pole pole. Tulia. Usiinuke, usiinuke. Please.
Pole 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 pole.
Please. Please. Sawa. Tulia. Tulia.
Mzee. Director, kuna kakitu ilikuwa umeniweka sasa mahali kimeanguka.
Eh? Kale ka mic. Sijui kako wapi. Haina shida, tutatafuta tu baadaye. Mzee Emmanuel.
Amani itafutwe kwa fujo.
Nyinyi ni watu wakubwa. Nyinyi ni watu mnahitaji heshima. Shikia tuna mkono hapo. Kana mkono right, sawa. Sawa. Tafadhali. Wakati hii maneno yote mnafanya itaonekana mahali. Baba Emmanuel.
Yes.
Kusikiliza sio mbaya. Unaona? Na kumuita, unaona sasa umesema tu mke wako umeona amefaint. Hebu imagine kitu ita happen next. Unaona? Hebu tukae tu chini tu reason kama watu wazima. Na ndio maana alitembea akatafuta mzee mkubwa. Hata ukiona ni mzee mkubwa kwako hata.
Yes.
Ndio. So kumisbehave mbele yake, jameni, si ni heshima mbaya? Si ni kweli? Hata kama tuko kwako mzee.
Lakini how kwako wewe unaenda kutafutiwa mtu without permission?
Ni sawa.
Wewe unaweza tafutiwa mtu na hujajua, hujaalatiwa ati kuna nini nini nini.
Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya. Hatujakataa. Sawa?
Yes.
Lakini wakati umeona mzee mwenzako na wewe ni mzee. Si unataka uheshimike? Si ni kweli? Pale mama chini ametuambia mko na kijana mmoja.
Yes.
Mko na mtoto mmoja.
Yes.
Na akasema yeye alitaka kuzaa lakini wewe ni kama hukutaka aendelee kuzaa.
Yes. Yes.
Sasa hatujajua ni
Kulingana na economy ya saa hii, unaona vyenye economy iko saa hii, huyo mtoto already hujamtengenezea atasoma aje, ata nini aje. Huyo labda kuzaa mtoto mwingine labda hima akimaliza form 4.
Okay.
Kulingana na economy.
Okay.
Eh.
Hatujakataa na hiyo. Sawa?
Yes.
Na ndio maana tunakaa chini. So na mimi nakuuliza swali mzee. Ulikuwa unafanya nini kwa bedroom ya maid?
Si nyumba ni yangu yote. Hii nyumba ni yangu.
Okay, mzee sitakataa.
Na hakuna kona sifai kuangalia.
Okay, sitakataa na hiyo.
Ehe.
Vile amekuuliza swali nzuri.
Ehe.
Hilo swali linaambatana na hili.
Ehe.
Mko na uhusiano gani kati yako na maid?
Ehe. Si hata yeye ni mwanamke kama yeye.
Kwa hivyo yeye ni mke wako mwingine.
Anaweza kuwa akitaka. Yeye akitaka anaweza kuwa.
Huyo huyo.
Nimekufanyia nini ndio unilipe na hii?
No, no, no. We, mama sikiza. Anasema vizuri. Wewe yeye akitaka huyu awe mke mwingine.
Yeye ndiye atataka nichukue huyo bibi, akuwe bibi mwingine ya kulingana na desturi zake na mwenendo yake,
Ehe. Endelea.
Okay. Atataka aje?
kulingana na tabia zake.
So yeye ako na tabia mbaya yenye upendi.
Yes.
Gani hiyo?
Iko, unajua kuna tabia huwezi kukaa kuelezea, huwezi kaa kumkisumbuana na mama huu nini nini nini.
So
Wewe ukiwa kwa bendi then your wife akuja alale kwa kiti, what is that?
wanafanyanga hivyo?
Yes.
Is it true unafanyanga hivyo? Mama.
Sasa kama unaongeleza mtu hakuongelezi, akikuja umwekee chakula na kuruhusia, utajua ni nini atafanya sasa ukienda huko. Inabidi.
Yaani kuonyesha hayuko ready kwa bendi.
Ndio, ndio. Hebu mama, nikuulize, wakati mmoja utakapoamka upate kichwa ama mguu wako mmoja uko kitchen na uko bedroom, how will you feel?
Sijakuelewa.
Wakati mmoja uamke upate mguu wako mmoja hakuna, lakini huo mguu uko kitchen, utasikiaje?
Okay, sitasikia vizuri lakini
No, no, hiyo peke yake nilikuwa nataka hiyo. Utasikia vizuri. Huyu ni nani kwako? Naomba unijibu haraka haraka ndio tu Tusaidie matime. Huyu ni nani? Baba Emmanuel ni nani kwako?
Ni bwana yangu.
Huyu ndiye mume wako. Na umegundua ya kwamba Biblia inasema mume atawaacha wazazi wake, wataungana na mke wake, watakuwa mwili mmoja. Umejua hivyo?
Yeah.
Sasa wakati ulipojua hivyo na unapotoka bedroom unakuja kulala hapa, ni kama huo mwili umegawanyika.
Lakini pasta, kama unakuja mwanaume ukimkaribisha vizuri. Sasa kama jana nilimfungulia mlango, kumfungua alinirusa kwa kiti. Akakuja akakaa hapa chini akainama, nikamletea chakula, alinigonga nayo. Ningeenda kwa hiyo kitanda kufanya nini?
Hiyo ndio tunataka kujua. Lakini hata kama angekupiga na kufukuza kutoka kitandani mwako, ufai kutoka kwa kitanda chako.
Sasa pasta, nikuulize, saa hii kuna shida mingi sana zinatokea kwa boma. Na ndio maana niliona venye alifanya jana usiku, nikaona afadhali niwaite. Juu mimi jana venye alifanya haki niliona mimi kama tungeenda kwa hiyo kitanda huyu mwanaume angeniua. Hata wewe umeona vizuri venye ametoka kwa hiyo nyumba na niye amenikosea, haoni kama amenikosea. Anaona mimi kama nimekosea, lakini makosa ni yake.
Sasa naye ni kama anakulaumu ya kwamba huo unamwacha kwa kitanda peke yake.
Hapana.
Ndio maana ameamua.
Awache kudanganya. Wacha nikwambie pasta, saa hii ukanipata nimeangusa hii sahani chini, nitakutafutia jawabu ya kufanya nianguse chini. Awache kudanganya. Hata nitajua aje hata nikienda kwa hiyo kitanda kama anatokanga anaenda kulala huko kwa hiyo msichana. Na hata nikienda kwa hiyo kitanda tunakaanga kama sister na brother. So hata nikihama haina change.
Bwana Pastor, mara ya kwanza amekwambia yeye ndiye alitoka juu ya kumuongelesha Rundi. Sawa? Akaondoka. Yeye akaondoka kwa kitanda. Sasa ule ako ready kukaa kwa kitanda, si ndiye atakaa? Yeye akaange kwa kiti, hata sio kwa kiti, nataka atoke saa hii, mtokanishe na yeye huko.
Ndio maana hata nikikuja kwa hiyo kitanda unaangalia Thika, naangalia Nairobi. Usiku inaisha hivyo. Juu ya huyo mwenye ako ready kulala kwa hiyo kitanda.
Huyo ako ready huyo. Wewe ndio unafaa ujichunguze ujue shida yako ni nini.
Okay, pole kwa kuongea pastor hapa katikati. Lakini mamake Emmanuel nitauliza swali. Umesema hizi vitu zimeanzia mwaka mmoja ndio umekuwa mkisumbuana na yeye. Na hiyo mwaka mmoja wakati mkigombana hapa nimesikia ukisema ndio huyu maid alikuja. Unaona? Kulingana na wewe, umewahi mshuku huyu na huyu maid siku hata moja?
Hapana.
Hujawahi mshuku?
Hapana. Juu mimi naamini mzee wangu sana. Mimi namtrust. Hata sijailala nifikirie kuna kitu kama hii inaweza tokea, imagine.
Na ni nini kinafanya mlale akiangalia north na wewe ukiangalia south kama mnaaminiana according to wewe?
Mimi kitu yenye nimeona, but nimeinotice saa hii. Ananifanyia hivyo ndio nitoke juu ako ready na huyu mwanamke.
Okay, kabla unotice, imekuwa mnakaa mkiangalia south north, ukimwekea chakula hataki. Unaona, according to wewe, sasa hii unafikiria ni yule. According to wewe.
Saa hii.
Mzee, nikikuuliza hiyo swali.
Yes.
Kabla hii itokee, umesema umekuwa ukikataa chakula, umekuwa ukikataa vitu nyingi.
Kulingana vyenye iko hivi, chakula kuna vyenye unaweza saviwa hata wewe uone, hata ni kama huyo mtu hataki ukule. Na ile kusaviwa chakula unarushiwa. Unakuja unawekelewa kwa meza. Ile inarushwa hivi unashindwa huyo unarushiwa ni kuku inarushiwa ama ni nini?
Okay.
Na hapo ndio alianza kukosa adabu kabisa.
Okay.
Yes.
Nilianza kukosa adabu juu ulinionyesha tukae hivyo. Wacha nikuambie.
Sasa kama wewe
Unaona hiyo miaka 9 yenye imepita? Unaona hiyo miaka 9 imepita? Hii nyumba ilikuwa na amani kabisa. Kabisa. Wacha nikuambie pastor, hata tulikuwa tunaomba kabla tulale. Akikuja hata hatungekula kama hatujaombea chakula. Ama akiingia kwa nyumba kwanza tunarudishia Mungu shukrani juu amemrudisha kwa nyumba. Lakini tangu niweke huyu msichana kwa hii nyumba.
Usiseme tangu uweke msichana, sema tangu uanze madharau madharau.
Unaweza katulia hivyo, nimuite tuongee tu venye tumetulia.
Unaona kumuita kwake, muite atoke aende.
Wacha tuongee.
Wewe ndio unaenda?
Siendi.
Usisahau.
Mama Emma, Ungefanya vizuri hivi.
Siendi.
Acha msichana.
Hapana, atoke aende pastor.
Ndio sasa naweza akatoka hivi.
Siwezi vumilia Kwa ndoa yangu hiyo miaka yote huyu mwanaume tulikuwa tunalala chini na yeye tangu time yenye tumeanza kukaa vizuri, mwanamke anakuja anaingia kwa boma yangu stroke. Na wacha nikuambie, niende.
Huyu ndiye ataenda. Eh, ni kwangu.
Pole sana baba, pole. Sio kwako, ni kwetu.
Ni kwangu. Kama sio hivyo.
Unaona kwako ni ile nyumba ya mabati nilikupata, lakini sio hii.
Kama sio hivyo. Kama sio hivyo.
Kwako ni hiyo nyumba nilikupata.
Kama sio hivyo. Kama sio hivyo, utakuta nimekukatakatia umbwa pale.
Fanya hivi, fanya hivyo sahi.
Okay.
Fanya hivyo sahi.
Ah ah.
Usifanye
Ndwike ũguo thaa ici.
Ũyũ ni umutema nkamutema ũũ. Na ni utema ikuo ngautema.
Nĩ banga mũtuhu nore, nĩ banga mũtuhu nore.
Kethi
Ndũngĩigua thoni ngono ngũruge irio kanora ũkona rĩu nĩ wakinya.
Pastor,
Ni hivyo.
Kwenda huko.
Umani.
Tulikuwa tumetulia vizuri.
Tulikuwa tumetulia.
Pastor,
Tulikuwa tumetulia.
Sasa nimekupikia, umekula, umenona, umeona uko na nguvu.
turei. Hapana. Mimi hawezi
Sawa, sawa.
Kwenda huko.
nituzi hapa akisikia mimi.
Siamuki. Siamuki. Huyu mwanaume haabi yangu.
Atore. Atore.
Mimi sijui huyu mwanamke
Atore.
Kaa kwanza.
amempea nini.
Aende nje.
Keti kwanza.
Sasa atakuja kuongea nini hapa?
Hebu keti. Okay. Hebu keti.
Mtoke nyinyi wote.
Ndio tunatoka tunaenda.
Wacha nikwambie, mtu mwenye anatoka ni hata wewe huku hutoki.
Hapa ni kwangu.
Mtu mwenye anatoka hapa ni kwako na ni kwangu. Mtu mwenye anatoka ni huyo mwanamke.
Sawa, forget.
Unaona venye unaniambianga nipakie wengine manguo waende, hata huyu unapakia leo.
Wewe yeye ndiye anakupakia leo.
Wewe ndio unasemanga leo ni mimi nasema.
Yeye ndiye anakupakia.
Okay, hiyo story ya maid, wacha tuongelee hiyo story ya maid.
Yeye ndiye atakupakia nguo leo.
Kwa hivyo kuna maids wengine wame.
Wengi sana. Inafikanga time Baba Ima ananiambia huyu msichana naona kama haangalii mtoto vizuri. Anakuja na two exes hivi. Na mimi juu najua kama mimi nikileta msichana kwa nyumba simleti aniangalilie huyu ama aniangalie, namleta juu ya mtoto. Sasa akiniambia nimekuja nimepata mtoto akiwa hivi, inabidi nimwambie hata atoke.
Ataki.
Ni wengi sana ameniambia waende. Nitajua aje kama waliambiwa waende juu ako na mimba? Huyu mwanaume huyu.
Nakwambia yeye ndiye anakuchukulia nguo anakupakia.
Nego diru nawe. Anani
We Rispa.
Mama Ima, ningependa utulie.
Rispa.
Utulie kabisa.
Pastor, nitulie huyu mwanamke akiwa huku?
Pakia huyu nguo aende.
Wewe siongea hivyo mzee. Wewe siongea vibaya hivi.
Nitatulia lakini sio akiwa huku.
Mke wako
We ndiye utapakiwa nguo, utatoka saa hii.
Sawa.
ndio, huyu ni mke wako wa ndoa.
Eh.
Sawa dadi. Sawa.
Asipokubali kukua mwanamke utamfanya nini? Pastor.
Lakini
Lakini labda ni mwanamke kwa church. Si hapa, labda anajifanyanga huko kwa church ni mwanamke mzuri.
Najifanyanga vizuri vizuri venye unajifanyanga wewe ni mwanaume vizuri mzuri, unalala na maid kwa nyumba.
Hapana, hapa hakuna, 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 hakuna.
Hata una aibu.
Hatoke. Ni otema nga otema na ikibanga ikionga kuringo kamenya.
Tutuebanga ndotu ndonore.
Hey.
basi ongea lugha ile, ongea ile lugha tunaelewa.
Ngai nĩ tubotari.
Nore thaa ici.
Ndonore.
Sawa, ni sawa.
Njeterera njuke.
Thiĩ ũgĩre. Pastor reke agĩre. Ũyũ mũndũrũme akwenda
Usiinuke.
Ndũgecirie atĩ tondũ wĩ mũmĩrũ he ũndũ ũngĩnjĩka, ona niĩ nĩnjũĩ kũnyita kahiũ.
Mimi.
Nĩwe ũngĩragĩra nyeni, ona niĩ no ndĩkanyite ndiru nawe wega.
Mimi. Hey. Uramaka.
Ũnjũĩ yani nimekuwa mnyenyekevu mnyenyekevu mnyenyekevu.
Mnyenyekevu wa nini?
Malipo ni kuniletea maid kwa nyumba.
Mtu ajui hata kutunza boma yake.
Aha, mtu hajui kutunza boma yake, si ndio?
Sawa, forget. Toka nje.
Sitoki.
Wacha tufanye hivi.
Tutajua kati ya wewe na yeye nani atatoka.
Ndio hii maneno ikuwe poa.
Hatujui kesho, tunajua saa hii.
Tutoke na huyu. Tutoke na huyu. Juu tukiwaacha hapa itabaki kesi.
Kabisa.
Sitoki.
Vyenye mmekuja ndivyo mtatoka.
Stok, siachii mwanamke boma yangu pastor.
Vyenye mmekuja
Sitoki.
Hatusemi unaenda.
mtatoka hivyo hivyo hivyo.
Mtoe yeye, toa huyu mwanaume. Sitoki. Enda.
Mtatoka hivyo.
Sitoki.
Ndio nimesema mchungaji ni kutoka, mtatoka
Pastor sitoki.
Sawa.
right now.
My friend, hebu kaa.
Haya, wacha saa hizi kwa sababu wewe ndio mwenye nyumba.
Kaa basi, kaa. Kaa my friend.
Yeah.
Nakumbuka wewe ni mke wako umekaa naye sana. Kwa mjanja, kwa mjanja. Fanya hivi. Tulia, huyu msichana atoki. Huyu mwenye ako ndani. Tukae chini tuongee. Pole pole tu kama wanaume. Unaona?
Huyu ndiye anafaa atoke.
Ngoja akitoka haendi kabisa.
Wewe tulia.
Unaona? Huyu kwanza relax. Alafu tu control vitu kiwa wanaume. Be a man.
Kabisa.
Be a man. Sawa. Be a man. Just tafadhali.
Hapo
Wewe keti tu.
Rispa. Rispa. Kuja hapa.
Mtoe na huku.
Sawa.
Hapana, wacha atoke, kuja.
Sasa
Unaogopa nini?
wapi?
sasa
Wacha atoke.
Jaribu. Jaribu.
Wacha atoke.
Jaribu.
Rispa toka.
Jaribu. Toka Rispa.
Kuja kando.
Kuja.
Umuthi ndiratiga ĩno nda nĩ yahũa.
Na ukuje ukiwa umejijaza.
Toka na huku. Hapana.
hapana, relax kwanza. Kuja hapa.
Rispa kuja.
Toka mwanamke, toka.
Rispa.
Toka, wacha atoke.
Come.
Jaribu utoke huku. Toka.
Come baby come.
Wacha atoke.
Pastor, toa hizi vitu hapo.
Come.
Wacha atoke.
Wacha, ni hivyo. Sawa. Rispa kuja. Rispa kuja.
Hebu kuja Rispa.
Ego, tafadhali
Wewe ndio Rispa.
Rispa.
jitoe hapo. Jitoe tu.
Rispa kuja.
Pole. Kuja.
Niondolee hizi vitu hapa. Niondolee vitu hapa kwa meza.
Tafadhali. Tafadhali.
Ngojeni.
Ona.
Niondolee hiyo vitu hapa kwa meza.
Please.
Niondolee vitu hapa.
Hii ndio unanilipa nayo wewe kwenye nilikutoa.
Rispa.
Hii ndio unanilipa nayo.
Rispa.
Rispa, toa hizi vitu hapa.
Rispa. Niondolee hii.
Toa hizi vitu hizi.
Hii ndio unanilipa nayo.
Toa hizi vitu.
Niondolee we.
Pastor, ondoka.
Tafadhali. Tulia tu mzee.
Achunge.
Mzee, please. Mzee. Rispa.
Nasema mtatoka mkiwa hivyo.
Okay, ni sawa.
Wewe Rispa, toka nje.
Anatoka. Eh? Ui, wacha atoke. Please.
Ah, huyu ndiye anatoka.
Fanya hivi mama.
Rispa atoki.
Mama, fanya hivi.
Nyume gwakwa ndige mundu.
Ndiketisha we ni worauma thaa ici.
Nyume.
We ni worauma.
Nisikize basi.
Turehumba ĩmwe.
Nisikize.
Haiya, atakĩrĩ na thĩna.
Nona ũmũthĩ turehumba ĩmwe.
Pastor, mkalishe tu chini. Fanya hivi, fanya hivi.
Atirĩ thĩna wakorwo nĩ ũkũiganĩra.
Ona, ona.
Ndũngĩconoka gĩthuri gĩkĩ na nĩguo ngũkirĩrĩirie ihinda inene.
Ona.
Mzee, mzee wacha.
We.
Mzee wacha.
Wachana na yeye anigoke.
Mtaharibu vitu zenu. Mtaharibu.
Sasa itabaki mpaka lini? Enda huko, enda huko, enda huko. Enda huko.
Mzee wacha.
Ona.
Huyu ni kuua, nitaua huyu.
Uko na mtoto.
Hakuna.
Kumbuka uko na mtoto.
Niko na mtoto na siachii mtu bomo yangu.
Ni kutoka anatoka.
Huyu mwanamke kwanza atoke aende.
Ndio nakwambia au mwachi, au mwachi.
Huyu ndiye anatoka kwanza.
Tumia akili. Akili ni ya maana kuliko kutumia physical.
Eh.
Sawa?
Kwani anadhania ataharibu vitu kwangu?
Fanya hivi, fanya hivi.
Ni kutoka anatoka.
Toka nje tu tuongee.
Zenye sitaharibu ni zenye nilikupata nazo kwenye ulikuwa unakaa huko kwa mabati.
Kuja tafadhali.
Hata una adabu.
Kuja tu tuongee, please. Please,
Unaona
Umekaa huko
nisikilize mimi.
ije stoki.
miaka ngapi?
Ah, nisikilize mimi.
Unaona ije stoki. Mkitaka nitoke nitoleeni huyu mwanamke kwanza.
Hakuna.
Ije stoki.
Mzee. Mzee, wacha atoke.
Yes.
Tafadhali.
Eh, huyu ndiye anatoka eh.
Ama tutoke na huyu. Tutoke na huyu.
Huyu ndiye anatoka.
Hebu kuja tuende hivi tuongee kiwanaume.
Ah, huyu akiachwa hapa hapana, huyu atoke.
Mimi nipo.
Eh.
Na kwa hili nipo.
Pastor, toka na nje tumuongee kiwanaume.
Ai.
Kiwanaume.
Lakini pastor, hata wewe pastor unafaa utoke nje.
Eh, sawa, tunaenda. Tunaenda.
Si hapa ni kwangu.
Ndio maana tunatoka nje.
Alafu tukitoka nje usiraise commotion, watu waanze kukuja kuja.
Eh? Eh?
Yes, tafadhali.
Bado tu pale nje tutulie.
Please.
Lakini hapana. Utajua.
Tafadhali. Pastor, ongea na yeye tu hapo nje, tafadhali. Ah, ona. Ona.
Atiko yani uko na
Ona, tafadhali. Guys, sasa hii. Ona, please. Sikiza, sikiza, ona. Jifungie huko kabisa, jifungie huko. Sawa. Ni hivyo basi. Ona.
Hapana. Ni hivyo lakini huyu mwanamke anatoka.
Ndio nakwambia, ona, tulia, tulia hapa kwanza. Tulia hapa, tulia hapo, tulia hapo, tulia.
Ngojea nitatulia.
Tulia kwanza, tulia basi.
Sawa, acha nikunywe maji.
Ah, ah, hapana. Ah, sasa hii. Ona.
Kati huku. Tokea.
Si unakwambia ujifungie kabisa. Ona. Utakaa huku wewe? Sawa. Hata sasa ukimtoa nje, mzee ako nje. Mtaleta commotion, watu wataanza kujaa hapa. Kuna haja kweli? Ona.
Tafadhali ngojea.
Please. Please basi. Please.
Si sahi.
Please.
Please, lakini si sahi.
Ona, Rispa. Rispa, hebu toka. Nimemshika. Pita, pita tu mbio utoke nje. Pita tu. Pita utoke nje. Pita, pita tu mbio. Pita utoke. Ni hivyo ametoka. Ni hivyo. Please. Tafadhali relax kwanza, relax.
Hapana.
Tulia kwanza.
Wacha nijue ni nini.
Basi. Ona.
Acha niangalie huyo mwanamke.
Please.
Leta hizi vitu zake atoke nazo.
So relax sana. So relax tu.
Mwambie achukue. Tuone kama atarudi huku kwa hii nyumba. Mlete sasa nione. Mlete sasa nione.
Ndo mwenye huko. Sawa.
Lakini huyo mwanamke hatakaa huku. Huyo mwanamke hakai huku tena.
Ni sawa. Wewe tumeng'ang'ana, umetoka. Unaona? Mama mzee mpaka ameenda chini na pastor.
Sikuwa nadhani iko hivyo.
Wameenda kuongea.
Sikuwa nadhani iko hivyo. Na venye napenda huyu msichana. Hata venye baba Ima amenisumbua, yeye ndiye anaambianga mimi tu sijui nitafanya aje. Kumbe yeye ndiye ananikula.
Anakwambianga umtoe.
Mimi ananiambianga niende. Akikusumbua sana toka uende. Hata jana alikuwa amenisaidia kupaka.
Kupakia nani?
Kupaki nguo zangu niende na mtoto wangu kwetu.
Niulize, in 10 years, 10 years ni miaka nyingi kulingana venye mmeongea na kuhusu Emmanuel kama ni kijana mdogo, ni kama bado ni mtoto mdogo. Hiyo miaka ya kwanza yote mlikuwa mnafanya nini like? Shida ilikuwa wapi?
Huyu mwanaume hapendi watoto.
Okay.
Hata ndio tupate huyu ni mama yake alianza kuinsist. Sa mama yake alikuwa against mimi sipati mtoto. Ndio sasa na mimi nikakuja nika insist. Venye nili insist tulikuwa tumekaa kama 3 years hivi. Ndiye akaniambia wacha tujipe mwaka moja tutapata. Si tukamaliza hiyo mwaka nikarudisha ile debate. Ndiye akaniambia tunaweza pata mtoto mmoja tufunge wazazi macho. Ndiye at least akakaa hivyo sasa. Na kulienda hivyo. Mpaka wa leo hatakangi kuongezea mtoto. Na mimi nimekuwa nikifukuza wasichana huku kwa nyumba. Anakuja ananiambia mimi nimekuja kwa nyumba nimepata mtoto wangu akiwa hivi, mimi mtoto wangu sitatoa pesa zangu mtoto wangu ateseke. Ananifuruga tu juu ya huyo msichana mwenye ako kwa nyumba, inabidi nimtoe. Sasa
Take heart. Take heart.
Nitajuaje? Hao wote wanaendanga kama wanaenda, anajuanga wako na mimba wanafukuzwa. Juu mimi sijaipata makosa hata moja ya msichana wangu wa kazi. Na kujanga naambiwa mimi nimepata mtoto wangu wapi, mtoto wangu asirudi kuwekwa hivi. Mara anakuja anakuambia huyo mtu nisimpate huku kesho. Na mbona huyu hataki aende? Na nimekaa na huyu msichana almost 9 months na sijaiambiwa mtoe. Na sijaiambiwa anything na ama makosa yake ama nini, na hatakagi hata nimuongeleze. Nikienda kumwambia hivi ananiambia hata we mtu anasaidianga mtu kazi. Sikuwa najua. Sikuwa najua.
Lakini kukuacha hapo unajua ni dangerous.
Huku stoki. Unaona huku stoki. Wacha nikuambie, huyu mwanaume tukijuana na yeye hakuwa na kitu yoyote. Nilimpata kwa nyumba ya mabati na hata haikuwa na anything. Time yenye Mungu ameingililia katikati akapata pesa akapata kazi. Sasa si ni matokeo? Stoki. Na kama natoka hiyo miaka 10 anilipe. Stoki. Lakini kitu iko, huyu mwanamke hatarudi kwa hii nyumba. Si mnaona venye anafanyanga? Hivyo ndivyo anafanyanga. Simwambiangi kitu, simwambiangi kitu.
I'm sorry. Sawa. I'm really sorry.
Lakini mbona amenifanyia hivyo? Mbona ameamua kunifanyia hivyo sasa? Na venye nimemvumilia.
My people, let's talk with her. Wacha tuongee na yeye. Ikifika mahali penye tutapata solution, I'll let you know guys. Thank you for tuning in. Thank on Kenya. One world, one love.